Naye tu bila shida, ni rafiki yangu, hakuna tatizo, sina kinyongo naye. Unaona? Kwa hiyo mambo ipo.
Na yupo
Yupo.
na mtoto wake amekuwa sasa.
Mtoto alitoa mimba, alifanya abortion.
Ah.
Unaona? Kwa hiyo binti wana anaweza akakupenda akakufuata tu vizuri, au mwingine akakuonyesha kwamba amekupenda, akakuonyesha baadhi ya vitu, vitendo. Lakini pia sio kwa mabinti tu, hata sisi wanaume. Kuna unaweza ukamwona mdada si niseme maskini ya Mungu, uzuri wa Mungu, yani Mungu unajua ni fundi, anajua kumbuka, ukamuelewa kabisa huyu mtu, yani nimemuelewa, lakini ukashindwa namna ya kumwambia. Watu wanasemaga kwamba wanaume ni jasiri sana kwenye eneo hilo, yaani akimpenda ni rahisi sana kumfuata.
Lakini
Sio rahisi kama wanavyofikiria hivyo.
sio wote.
Yaani hata kwa yule tu ambao unamfuata, yani mpaka mtu anaona anachukua hatua kwenda kumfuata. Yaani kuna vita imepigana ndani kwa ndani. Yaani mtu inaweza kumchukua hata miezi kumtafutia mazingira namna ya kumwambia naanzaje. Sasa kuna mwingine unaweza kumtafutia mazingira namna ya kumwambia ikashindikana kabisa, kulingana na maybe kuna sababu nyingi hapo zinaweza zikatokea mpaka mtu akashindwa kumwambia. Moja, labda ukaribu wenu the way ulivyo. Kuna watu wanaishi kama kaka na dada, ndugu kabisa, lakini hawana undugu. Sasa unaweza kukuta katika mazingira ya kuishi anawaza na mwanzaje kumwambia haya mambo wakati tunaishi kama ndugu. Anaona aibu, kwa anashindwa kumwambia. Lakini pili, kulingana na mazingira wanayoishi, labda tuseme ni wapendwa kanisani, wanasali katika eneo moja, afu wanaheshimiana sana, ni watumishi tuseme. Sasa nawaza nikimwambia, alafu ananichukulia mimi ni mtumishi, labda ataona, unajua hicho kipengele wengine anachukia kama ni dhambi, kama kumtongoza mtu ni dhambi. Lakini mimi sioni kama ni dhambi. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu, nikimwambia ataniona mimi ni muhuni, labda anaona mimi ninakosea. Sasa ukishaanza kujiuliza maswali hayo, utaanza kujiuliza akishaniona katika mazingira haya atafanya maamuzi gani? Kwa hiyo unajikuta unawaza sana, mwisho wa siku unafanya maamuzi ya juu kwa juu, humfuati. Lakini unampenda kweli kutoka moyoni, unashindwa kumfuata kutokana na sababu hiyo. Lakini pia kuna mabinti wengine unakuta yani huyu mtu anakuzidi kila kitu. Yaani mpaka ukiangalia wewe mwenyewe, mimi mwenyewe inanitokeaga. Unaweza kumpenda mtu, yani sio tatizo kumpenda mtu kabisa, lakini ukimwangalia muonekano hivi mpaka wewe mwenyewe unajihurumia tu, yani wewe sio type yangu kabisa. Yaani hata nifanyeje hawezi kuninanili yani hawezi kunielewa huyu. Unabaki tu wanasemaga unakula kwa macho. Unabaki nao tu moyoni nakuma, unawaza unamwanzaje? Yaani mtu atukimwangalia kwanza unamwanzaje mtu kama huyo? Yaani sio type, kwa anakuzidi kila kitu, elimu, anakuzidi pesa, yaani ni mzuri, yani wewe maskini ya Mungu kute sasa maisha yako yenyewe ndio ya kawaida kama hivyo.
Lakini sasa oda unakuwa unazini tu wakati huo.
Kuzini kivipi?
Yaani umempenda, husemi, lakini unamtazama tu kwa jicho la kutamania.
Hapana, unamtazama kwa jicho la kumpenda lakini unashindwa namna ya kumwambia.
Huo ni uzinzi. Ni uzinzi.
Simempenda
Huo ni uzinzi. Amtazamaye mwanamke kwa jicho.
la kumtamani. Na ukimtazama kwa jicho la kumpenda sio la kumtamani.
Amezini huyo.
Unaona? Kwa hiyo labda mimi niseme tu ndo hivyo. Kwa upande wangu ni kwamba kuna watu ambao wakikuelewa wanakwambia moja kwa moja. Mabinti wapo wana namna hiyo, lakini
Labda tumuulize na Sara. Hivi yeye Sara kama binti, tuassume sasa umempenda, lakini yeye yule ama anaona ama haoni kabisa, utajisaidiaje?
haja.
Utamwendea straight?
Kwa upande wetu hiyo mada ni ngumu sana kwa sisi wanawake. Kwenda kumwambia mwanaume nakupenda inahitaji ujasiri, yaani inahitaji ujasiri usio wa kawaida.
Si unataka mahusiano jamani?
Kwa sababu gani? Kwa kizazi ambacho tunacho sisi na kwa tamaduni zetu Kiafrika, mwanamke kumfuata mwanaume kumapproach kwamba nakupenda, nahitaji moja mbili tatu. Unampenda ndio, kuna upendo wa aina nyingi. Unanipenda kwa ajili gani? Yaani nataka nione kwenye mahusiano niwe na nini? Sawa eh?
Nataka unioe.
Ni ngumu sasa mwanamke kwenda kufungukia mwanaume hivyo. Otherwise mwanaume huwe na mazoea naye ya karibu sana, yani vile unajua anakuelewa na wewe unamuelewa. Unajua mwanaume akikuelewa lazima ujue.
Sasa mfano imekutokea hiyo, unafanyaje?
Kusema ukweli mimi kama imenitokea nimemuelewa mwanaume, alafu nina mazoea naye,
Ndio imekutokea sasa, yaani umekwisha.
mimi ninachokifanya
Huyo hapo yupo, mko naye praise team. Haya,
mimi nitaonyesha vile vitu ambavyo vinaonekana kabisa nime fall in love. Kama anauelewa na kama anaona kabisa yeye ana mwelekeo, lakini kama ana mwelekeo, acha nife na hisia zangu.
Sitaumiza kichwa sana.
Kuliko niende nikajidhalilishe. Kuna wanaume ambao wako very serious, unaweza kumwambia nakupenda.
Watazamaji mnatusikiliza, Watazamaji mnatusikiliza, tunataka jamii iliyoenda shule, hatutaki jamii ya kuzinguana. Hapa tuko kwenye mada bado ya mahusiano. Tunataka tujue msichana amekwisha, yani amempenda kijana, lakini huyu msichana si kwamba haombi, anaomba na ni mcha Mungu kweli, hata kama ni kwa dini nyingine sijui, lakini huyu mtu afanyeje? Aende kwa mchungaji wake akamweleze tu mchungaji ukweli? Je, mchungaji atamwelewa? Au akae tu nalo ndani, aanze kutumia mbinu nyingine ya kufanya? Akiamka asubuhi anamwambia hai, ka message kidogo. Tunafanyaje? Watazamaji, tunaiacha mada hii mikononi mwenu, tunaondoka. Tunajua ya kwamba mtatupigia simu. Naomba nikupe namba ambazo utatupigia ili uweze kutoa maoni yako, uweze kusema kile ambacho moyo wako ungetamani kusema au kuiambia jamii. 0718 31 86 12, na namba nyingine ya Voda ni 0754 35 15 18. Karibu tena katika kipindi kingine cha mahusiano. Haleluya. Mungu awabariki watazamaji wetu, tunawapenda. Mwah. Tubacho. Hivi kwa